Profesa Frederick Kahimba, yeye ni mkurugenzi mkuu TEMDO. Tunaposema TEMDO ni nini? Hii ni taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitambo Tanzania, kwa Kiingereza ite Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization, TEMDO. Profesa, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Nimezungumza kama mtaalamu kidogo eh?
Ndio, ndio. Umejitahidi sana.
Nimejitahidi sana.
Ndio, ndio.
Makofi kwangu tafadhali. Haya, Profesa, tupatie salamu za kutoka TEMDO.
Asante sana. Okay.
TEMDO wanasemaje?
Asante sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa Profesa Frederick Kahimba, ni afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, kwa kifupi TEMDO.
Ndio. Ndio.
Sisi tuko Arusha na tuko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Ndio.
Ya TEMDO tunawasalimia Watanzania na tunawaambia karibuni mjipatie mashine, mitambo na teknolojia kwa ajili ya uwekezaji katika viwanda.
Aha, sawa. Tunazungumza hapa suluhisho la pamoja katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na kiwanda, kama sio kila mmoja basi katika vikundi tunakuwa na viwanda na baadaye vilete tija. Tunapozungumza hapa kiwanda kwa tafsiri ya fupi na nyepesi, kiwanda ni kitu gani? Tuanzie hapa kwa yule ambaye hafahamu. Karibu.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusu kiwanda, tukisema kiwanda manake ni mahali ambapo kuna mashine na mitambo na kuna ajira ya watu walau watano na kuendelea ambao wanafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuchakata malighafi, kuigeuza, kuiongezea thamani na hatimaye kuwa na product ambayo inaweza kuingia sokoni.
Ninge sokoni.
Ndio.
Ni namna gani sasa mtu mmoja mmoja na vikundi wanaweza kumiliki viwanda vyao?
Kwa jinsi ya kumiliki kiwanda, sisi kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumeandaa utaratibu ambao na hata ukija pale kwenye viwanja vya Sabasaba utakuta tunasema kwamba Total Industrial Solution, suluhisho la pamoja la mtu Mtanzania hata wa kawaida kuweza kumiliki kiwanda.
Ndio. Ndio.
Tunafanyaje? Kwanza kabisa, mtu anaweza akaja na akaangalia aina ya kiwanda anachotaka kumiliki, aina ya mitambo anayotaka kumiliki.
Ndio.
Akisha fika pale akachagua mitambo kufuatana na uwezo wake. Sasa ndani ya Total Industrial Solution manake ni kwamba tunaweza tukamuunganisha na vyanzo vya fedha, mikopo. Itategemeana na mtu huyu anataka mikopo ya aina gani. Kama ni mikopo midogo kuanzia shilingi milioni 5 mpaka milioni 400, wenzetu wa SIDO ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wanaweza wakampatia mikopo hiyo.
Ndio.
Na kama anahitaji mikopo mikubwa kwa maana ya uwekezaji mkubwa wa viwanda vikubwa kama vya madawa, pharmaceuticals na nini, basi tunashirikiana na wenzetu wa Azania Bank ambao wao wanaweza wakatupatia mikopo mikubwa, hata mabilioni ya fedha unapata kutoka Azania Bank. Lakini pia kuna benki zingine ambazo zinashiriki katika uwekezaji katika viwanda, wenzetu wa CRDB, wenzetu wa NMB. Haya ni mabenki yote ambayo yanashiriki katika kutoa mikopo mikubwa kwa wale wawekezaji wakubwa.
Kwa wawekezaji wakubwa.
Ndio.
Haya, umetaja hiyo namna gani unaweza kuwekeza, lakini watu wengi wanapata changamoto. Tunapowekeza kuna mchakato mingi sana. Lazima nifike kwa taasisi mbalimbali za serikali ili ziniruhusu niweze kuwekeza sehemu moja. Nini kifanyike hapo nadhani ili kufasten ama kufanya zoezi la uwekezaji? Tumesikia Mheshimiwa Rais akizungumza hata jana, anasema kunakuwa kuna siasa nyingi katika uwekezaji. Ukifika hapo unaambiwa subiri sana, nenda rudi, leta kwa watu mazingira waje hapa, hapa kuna masuala ya mahakama kwa pamoja hapa, hapa na, yani vina mpaka mtu anakata tamaa, ana fedha mkononi, huyu mwekezaji wa ndani ama inawezekana wa nje, lakini anataka kuwekeza kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Tunafahamu kwamba mnyororo wa thamani kwenye kiwanda, pakiwepo kuna kiwanda sehemu fulani, let's say kiwanda hiki kipo Gongo la Mboto ama kiko Mkuranga ama kipo Pwani ama sehemu yote Tanzania, wanaofaidika hapa ni watu wanaokizunguka hichi kiwanda, lakini kuna ucheleweshaji.
Ndio.
Tufanye nini ili tuweze kuhakikisha hii facilitation yake iende kwa haraka na nataka kuwekeza nafanya hivyo? Tafadhali.
Ya ndugu mtangazaji yuko sahihi. Uwekezaji ulikuwa ni changamoto, hata unafikia mahala watu wengine wanatamani kuwekeza Tanzania, lakini baadaye wanafikia mahala wanaona mamlaka zinasigana na kwa hiyo wanaamua kuondoka. Sasa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imeliona hilo, na sasa tuna masuluhisho makubwa mawili.
Ndio.
Suluhisho la kwanza ni la kutumia concept ya business clinic na suluhisho la pili ni la kutumia industrial parks.
Industrial Park.
Yes,
Tuanze na kwanza business clinic. Ndio.
nikianza na business clinic. Maana ya business clinic ni kwamba watu wanaotaka kuja kuwekeza katika viwanda, kuanzia Watanzania wenye viwanda vidogo vidogo na wale wenye viwanda vikubwa. Kwa hiyo wafike mahala ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, wanapokuta business clinic wanakuta mamlaka zote za serikali tayari zimeshasomana na ziko pale kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo unataka kufungua kiwanda kidogo, wewe hujui kabisa mambo ya viwanda. Kupitia Business Clinic kwanza tutakusaidia kuweza kujua aina ya kiwanda unachokihitaji kufuatana na mahali ulipo na malighafi zinazopatikana.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo sasa tunakuja kusema kwamba wewe umefungua kiwanda, unataka kusajili kiwanda kwenye Business Clinic, utawakuta BRELA wako pale, watakuelekeza jinsi ya kusajili kiwanda chako, biashara yako. Ukishamaliza kusajili kiwanda, ukasema kwamba mimi sasa ninahitaji kuuza product yangu ikiweze kuingia sokoni ikiwa inakubalika na wateja. TBS utawakuta pale, wanakuja kupima bidhaa zako, wanakupa lebo ya ubora. Kama una vipimo pale unahitaji kuvitumia ili kuhakikisha kwamba je, ninapaki mafuta yangu ni lita 5 kweli? Watu wa WMA wako pale, mamlaka ya vipimo, mamlaka ya mambo ya uzito wataweza kukusaidia pale na kuweza kuhakikisha kwamba vipimo vyako viko sahihi. Kama unaingiza bidhaa sokoni, unaona kwamba tayari kuna watu wana dalili ya kufeki bidhaa yako, watu wa FCC wako pale, watakusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa yako kama ni wewe umeitengeneza na umeisajili, basi hakuna mtu anaweza akaifeki sokoni.
Ndio.
Lakini pia kama umefikia mahala sasa unataka kwenda kushtaki kwamba hapa naona kama sijatendewa haki katika biashara, basi utakutana na watu wa FCT. FCT nao wako pale katika kuhakikisha kwamba wanakutetea, kuhakikisha kwamba biashara yako iko salama. Na mamlaka hizi sio kwamba wewe unazifuata katika maofisi tofauti. Kwenye Business Clinic mamlaka hizi zote unazikuta zikiwa na maafisa sehemu moja.
Aha. Nimefurahi kwamba taasisi zinako pamoja na baadaye wanampatia huyu mwekezaji anataka kuwekeza katika masuala ya viwanda na biashara mbalimbali. Turejee kidogo nyuma.
Ndio.
Turejee kidogo. Tunapozungumza kuwekeza kwenye kiwanda, lazima tuwe na uhakika pia na malighafi ya hicho kiwanda na ziwe reliable. Sio leo tunakuwa na uzalishaji, kesho tuna uzalishaji, kwa sababu sokoni bidhaa zinahitajika na kuto kuzalisha kwenye kiwanda maana kuna hasara. Tunafanya nini hapa ili tuwe na kiwanda? Tunaanzia wapi? Tunaanza shambani kuandaa malighafi ndio tuje kwenye kiwanda, ama tunaanza kwenye kiwanda ndio tuje shambani, au tunakwenda sokoni kujua mahitaji ili ndio tutengeneze kiwanda na baadaye tuende shambani? Tunafanyaje hapa? Kuna uhusiano wa vitu vitatu umevitaja.
Ni sahihi kabisa. Wakati mwingine kuwekeza inakuwa ni changamoto kwamba umenunua kiwanda lakini hujui wapi utapata malighafi na hujui wapi utauza bidhaa yako na kama kweli itakubalika. Sasa ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tuna utaratibu wa
Ndio.
incubation programs. Incubation iko TEMDO, incubation iko SIDO. Sasa kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni kiatamizi. Hawa watu ambao wanataka kuwekeza katika viwanda vidogo tunawaatamia kwa kuwafundisha matumizi ya mashine jinsi zinavyofanya kazi, na tunawafundisha ujasiriamali. Ndani ya elimu ya ujasiriamali sasa mle sasa tunamfundisha kwamba wapi utapata malighafi. Kwa mfano kama mtu anataka kuwekeza kwenye kiwanda cha kutengeneza siagi ya karanga, peanut butter. Ndani ya incubation program utafundishwa kwamba karanga inapatikana wapi, ya ubora upi. Ukishapata malighafi unakuja kufundishwa sasa matumizi ya mashine za kuchakata siagi ya karanga. Ukitoka hapo unakuja kufundishwa masoko ya siagi ya karanga, jinsi gani utapeleka Nairobi, jinsi gani utapeleka kwenye supermarket kubwa kubwa. Baadaye unakuja kufundishwa jinsi ya kusajili biashara zako, jinsi gani utapata barcode, jinsi gani utapata TBS, jinsi gani utapata labda leseni ya ubora ya mazingira na vitu kama hivyo, vyote unavipata kwenye business clinic. Kwa hiyo hilo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tayari imeshapata suluhisho lake.
Nimependa shusha. Mtazamaji, kumbuka mada yetu kubwa tunazungumza hapa ni solution la pamoja la uwekezaji katika viwanda. Tumpatie sasa solution huyu mtu. Hii ndio mada yetu kubwa hapa. Tumpatie majawabu namna gani atawekeza kwenye kiwanda. Maana hii ndio tumefanya hapa asubuhi leo. Mtanzania mmoja tu akipa leo apatikana mmoja inatosha. Kesho apatikana mwingine inshallah, lakini aende kuwekeza katika viwanda. Jawabu ni nini, Profesa?
Asante sana. Sasa kwa Watanzania wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda hasa vikubwa, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imekuja na dhana ya business park. Imekuja na dhana ya business park.
Ndio.
Sasa dhana hii ni dhana ambayo inamsaidia mwekezaji mkubwa na wakati anapotaka kuwekeza Tanzania kwenye kiwanda cha uhakika akute mazingira yale ni rafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndani ya business park maana yake ni kwamba mamlaka za serikali zinakuwa tayari zimesha ainisha maeneo yanayofaa kwa ajili ya uwekezaji katika viwanda.
Ndio.
Maeneo hayo yanawekwa katika makundi mbalimbali, zones. Unapotaka viwanda vya madawa vina eneo lake, ukitaka viwanda vya magari vina eneo lake, ukitaka viwanda vya mabetri vina eneo lake. Na ukifika kule sasa unakuta mazingira yale ni rafiki, barabara zimeshawekwa, ploti zimeshagawanywa, maji machafu miundombinu imeshawekwa, maji safi yamefika, umeme umefika, na shughuli za kijamii pia ziko katika maeneo yale. Kwa hiyo ukifika na mtaji wako, unakabidhiwa eneo, unajenga kiwanda, miundombinu yote inapatikana pale. Na licha ya hivyo sasa, maeneo hayo ambayo serikali imeandaa kwenye hizo business parks, mamlaka za serikali tayari zimeshajipanga. Ukitaka NEMC utawakuta tayari mazingira rafiki yameshawekwa ya NEMC kuja kuangalia masuala ya mazingira yako salama. Ukitaka usalama mahali pa kazi, watu wa OSHA tayari wako katika maeneo ya industrial park, wanakuja kukuelekeza wafanyakazi wa aina hii kwa sheria za Tanzania wanatakiwa wawekewe mazingira haya. Usajili wa biashara upo. Kwa hiyo business park lengo lake ni kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wakubwa waone kweli Tanzania ni mahali salama na rafiki pa uwekezaji.
Nachanganyikiwa hapa. Umekuja na neno hapa business park. Kuna tofauti gani na Special Economic Zone kwa maana EPZA? Kwa sababu kuna hilo neno tayari lipo na hayo mazingira unayotaja ni kama hayo unayofahamu, na lakini sasa umekuja hapa na neno temu lingine tena. Ya tofauti gani maneno haya mawili?
Okay. Business park au industrial park na SEZ ni vitu ambavyo vinakaribiana, isipokuwa vinakuwa viko katika mamlaka tofauti tofauti.
Ndio.
Hizo special economic zone zinakuwa ziko chini ya EPZA.
Ndio.
Alafu hizi business parks au industrial parks ziko na mamlaka ya NDC pamoja na Tanzania Investment Center, lakini wote wanafanya kazi kwa pamoja. Wale wa Special Economic Zone wao mara nyingi mamlaka ile kazi yake ni kwa vile viwanda ambavyo vinawekeza na wanataka bidhaa zao ziuzwe nje ya nchi. Kwa hiyo wanakwenda pale kwenye Special Economic Zones na ile mamlaka sasa inakuwa inawasaidia kwa ajili ya utaratibu wa kutengeneza bidhaa na kuweza kuziuza nje ya nchi. Lakini industrial parks yale ni maeneo ambayo unaweza ukawa na bidhaa ambazo zinauzwa hapa hapa ndani, japo pia hauzuiwi kwa ajili ya kuuza bidhaa zako nje ya nchi.
Nje. Niambie, hayo maeneo unayotaja tayari yameshapimwa, maanake yana hati tayari, yana miundombinu ya maji taka, maji safi, umeme, gari na shughuli za kijamii ziko pale zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Hayo maeneo tunayo, yameshaandaliwa.
Sahihi kabisa. Hayo maeneo yameandaliwa.
Tuwajuze watazamaji.
Nitakupa mifano.
Sawa.
Eneo moja ni Kibaha Industrial Park. Lile eneo la Kibaha unapokuwa unatoka Dar es Salaam, kutoka nje ya Dar es Salaam, baada ya stendi ya zamani ya Kibaha, pale mbele mkono wa kulia kuna Kibaha Industrial Park.
Ndio.
Kuna viwanda vingine vya zamani kama iliyokuwa Tamko Kibaha, lakini kuna maeneo ya viwanda vipya. Kama unataka kuelekea upande sasa wa Bagamoyo, lile eneo lote limepimwa na tayari lina barabara za lami, na bahati nzuri stendi mpya ya Kibaha pia imewekwa pale jirani, pale ni Kibaha Industrial Park. Lakini kuna eneo jingine jipya la Kwala. Hilo ni eneo ni kubwa na liko karibu kabisa na barabara ya reli ya sasa hivi ya mwendo kasi SGR, lakini pia lipo karibu na dry port. Kwa hiyo sasa lile eneo ni zuri sana kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vikubwa vikubwa. Eneo lile nalo tayari mwekezaji yuko pale ambaye ni Sinotan. Yeye ndo ambaye anashughulikia katika kuhakikisha kwamba yale maeneo yamekuwa leveled, yamepimwa vizuri, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na miundombinu mingine yoyote ile ambayo inatakiwa kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia Sinotan kuna baadhi ya maeneo anajenga kabisa miundombinu ya majengo ili mwekezaji anapokuja kutoka nje, wako wale wawekezaji ambao anataka yeye na majengo ayakute.
Ndio.
Kwa hiyo Sinotan wanajenga yale majengo, na ukifika kule utakuta sasa mji mpya wa viwanda uko eneo la Kwala. Lakini pia ukienda Mwanza kuna eneo la textile limetengwa, na baadhi ya mikoa mingine pia ina maeneo ya industrial parks.
Haya, mtazamaji, hapa unaambia ushindwe wewe, ushindwe wewe kwamba masuala ya ardhi yapo na majengo mengine yapo tayari. Wewe ndio unatakiwa uweze kupata suluhisho la kuweza kumiliki la pamoja la kuweza kumiliki kiwanda.
La pamoja.
Mtu atakwambia sasa mtaji fedha, umetaja hapa kwamba kuna taasisi za kifedha zinatoa fedha hizo, lakini Kwa gharama ipi? Yani mimi nataka nianze kuwa na shilingi ngapi, naweza kana kiwanda gani na kina uwezo gani? Profesa, tafadhali nisaidie.
Asante sana. Sasa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ina taasisi mbalimbali. Kupitia hizi taasisi tuna viwanda vya aina tofauti tofauti na vya bei tofauti. Nikianza na wizara kupitia taasisi ya Kamatech. Wao wana mashine nyingi sana ambazo zinahusiana na uwekezaji katika kilimo. Kwa mfano ukienda katika eneo la Sabasaba safari hii utakuta kuna mashine ya kuchakata malisho ya mifugo na mashine ya kuweza kupaki malisho ya mifugo. Mashine hii ni kwamba malisho ya mifugo kama mabua ya mahindi kwa mfano, unapoyavuna kienyeji unahitaji labda Land Rover kupakia mabua mengi sana, lakini mabua yale yanaliwa 10% tu, fimbo zile zote zinaondoka. Sasa wenzetu wa Kamatech wametengeneza mashine ambayo fimbo haziwezi kuliwa na ng'ombe.
Na fimbo haziliwi zile.
Sasa wenyewe wametengeneza mashine ambayo inakatakata zile fimbo zote zinageuka kuwa chakula.
Okay.
Kwa hiyo chakula kinapoliwa sasa na mifugo kinaliwa kwa 90%. Na mashine zote hizi mbili za kupaki pamoja na kukatakata hayo malisho zinapatikana kwa kati ya shilingi milioni 4 na milioni 5. Milioni 5 tu unakuwa umepata mashine ambayo inaweza ikapaki malisho. Na faida zake, licha ya kwamba chakula kinaliwa kwa 90%, lakini pia unapunguza gharama za usafirishaji. Kwa sababu sasa ukisha bale kile chakula kutoka shambani, badala ya kupakia Land Rover moja chakula ambacho ni chakula wiki moja, unapakia chakula kwenye Land Rover moja kinaweza kaliwa hata mwezi mzima. Lakini pia inapunguza nafasi ya storage kwa sababu unapofika nyumbani, badala ya kugeuza yadi yote kuwa imejaa mabua, ni kona moja tu unaweka beli zako, chakula kile kinakuwa kimehifadhiwa pale kwa uzuri. Lakini pia tukienda kwa wenzetu wa taasisi ya TIRDO, wao wamekuja na masuluhisho mawili. Suluhisho la kwanza ni mkaa mbadala. Nadhani utafahamu sasa hivi mkaa wa kuni ni changamoto. Unapatikana kwa shida, lakini pia unateketeza miti yetu. Sasa tumekuja na suluhisho hilo la kutengeneza mkaa mbadala kupitia vumbi la makaa ya mawe. Sasa hivi kuna machimbo mengi ya makaa ya mawe, lakini ukienda kule migodini kuna vumbi jingi sana ambalo linaharibu mazingira. Sasa vumbi lile sasa badala ya kuachwa liharibu mazingira, litakuwa linakusanywa, likishakusanywa linatengenezewa mkaa mbadala. Na seti ya mashine hizi zote zinazotengenezwa na taasisi ya TIRDO zinapatikana tu kwa shilingi milioni 40. Kwa milioni 40 unapata kwanza crusher la kuponda yale mawe ya makaa, alafu baadaye unapata mashine ya kusaga kupata vumbi, baadaye unakuja kupata mashine ya kukoroga, unachanganya na mabaki ya mimea, pumba za mpunga, maranda ya mbao nayo yamepata sasa thamani. Lengo lake inakuwa ni kupunguza makali ya ule mkaa ili usiunguze sufuria. Na toka hapo unakuja kupata mashine kwa ajili ya kutengeneza sasa zile briquette, vile vipande vya mkaa vyenyewe, ili uweze ukaweke kwenye jiko. Unaweza ukaweka hata kwenye jiko la kawaida. Sasa faida yake ni nini? Mkaa huu kwanza ni rafiki ya mazingira. Unapokuwa unautumia hauna kemikali, hauna moshi, unapika kwa uzuri kabisa. Na licha ya hivyo ni kwamba thamani ya huu mkaa ukilinganisha na mkaa wa kuni kiujumla wake ni nafuu, kwa sababu bei ya kilo moja unaweza kati ya shilingi 1000 na 1500, lakini kilo moja unaweza ukatumia familia kwa siku nzima. Maana yake kwenye mwezi mmoja unatumia kati ya shilingi 30,000 na 45,000, familia inakuwa imekamilika. Lakini mkaa wa kuni kwenye familia zetu za Kitanzania, kwa Dar es Salaam hapa unatumia kati ya shilingi 50,000 mpaka 70,000. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kutumia huu mkaa mbadala umesave mazingira, lakini pia umesave fedha. Hawa wenzetu wa TIRDO wamekuja na suluhisho jingine. Ukienda sokoni msimu wa machungwa, watu wakisha kula machungwa, yale maganda yakisha chunwa, yote yanakuwa ni matakataka. Sasa wamekuja na suluhisho la teknolojia inayogeuza zile takataka kuwa fursa. Wametengeneza mitambo ambayo inatengeneza mafuta tete kutokana na mabaki ya maganda ya machungwa. Kwa hiyo sasa pale manake kwanza ni ajira kwa vijana kukusanya yale maganda ya machungwa, kuyaweka, kuyaleta kiwandani, na kiwanda hiki kinapatikana kwa chini ya shilingi milioni 20, milioni 19 tu. Unakusanya maganda, unayakausha, unayasaga na kukamua mafuta tete. Faida ya haya mafuta tete, kwanza thamani yake ni kubwa sana. Kichupa kidogo tu cha mililita 150 kinauza shilingi 20,000. Na mafuta haya yana faida mara tatu.
Kuna faida ya kutumia matumizi ya nyumbani, kwa maana ya kwamba yanatumia kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye chakula, wanaweka kwenye keki, wanaweka kwenye pilau. Kwa hiyo ndo matumizi ya mafuta tete yanaitwa essential oils. Lakini mafuta tete pia yanatumika kwenye pharmaceuticals na kwenye viwanda vya marashi, kwenye lotion, kwenye perfumes wanatumia mafuta tete. Lakini zaidi ya hayo, mafuta tete yana vinasaba fulani, ingredients ambazo zinasaidia kuondoa makunyanzi, tunasema ni anti-wrinkles. Na zaidi ya yote, mafuta tete yana anti-aging elements, kwa maana ya kwamba unapokuwa unatumia mafuta tete yanapunguza uzee, yani unakuwa hauzeeki kwa kutumia mafuta tete.
Uzee.
Na ukija kwenye taasisi ya TEMDO, kule nako tumekuja na suluhisho la mafuta ya kula. Mafuta ya kula kwa kawaida yanahitaji kukamuliwa, kuchujwa na baadaye kusafishwa. Sasa mara nyingi sana Watanzania walio wengi uwezo wa kuchuja wanakuwa hawana, kwa sababu uchujaji unatakiwa ufanywe na viwanda vikubwa ili uweze kupata mafuta ambayo ni double refined na fortified. Sasa kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumekuja na mitambo ambayo imechukua concept ile ile ya viwanda vikubwa, lakini imeiweka kwenye skeli ndogo ya milioni 76. Na kwa milioni 76 unapata mashine kwa ajili ya kuchekecha mbegu zako ili kuondoa mawe, misumari na mchanga. Unapata mashine oil expeller kwa ajili ya kukamua. Unapata na mashine mbili filters kwa ajili ya kuchuja mafuta ili uweze kupata yale mafuta ambayo yanakuwa kama yana rangi ya dhahabu yale golden. Of course yanatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini tunasema mafuta yale bado sio salama sana kwa ajili ya kula. Kwa hiyo unaingiza sasa kwenye mitambo kwa ajili ya kuondoa sabuni ambayo inatumika kama malighafi kwenye utengenezaji wa sabuni, lakini mafuta yana sabuni. Kwa hiyo mitambo ile inaondoa sabuni. Na ukishaondoa sabuni, baadaye unakuja unaondoa harufu.
Kwa mafuta yenyewe yana sabuni ndani.
Mafuta yana sabuni.
Okay.
Kwa hiyo mitambo hii ambayo
Na sio sabuni inaongeza kitu fulani tutokee sabuni, hapana.
hapana.
Aha.
Malighafi ya sabuni ni mafuta.
Ni mafuta. Okay.
Sawa. Sasa mafuta ambayo yamekamuliwa tu bila kupitia kwenye hii mitambo yanakuwa yana sabuni ndani yake.
Sabuni. Kwa hiyo inawezekana ukaila ile sabuni.
Unakula sabuni.
Kwa hiyo hutakiwi kuila sabuni.
Hutakiwi kuila sabuni.
Ah, unatakiwa kuogea na kufulia sabuni.
Unatakiwa kuogea na kufulia. Kwa hiyo mitambo hii inakwenda kuondoa
Chukua hiyo, ishi nayo. Usile sabuni wewe. Endelea Profesa.
yes. Mitambo inakwenda kuondoa sabuni, inaondoa harufu, inaondoa rangi, alafu baadaye tunaweka virutubishi, tunaita fortification.
Ndio.
Kwa hiyo unapotoka pale unatoka na mafuta ambayo yanakuwa ni kama meupe hivi. Sawa. Yanakuwa ni double refined fortified cooking oil. Na mitambo hii yote unaipata kwa shilingi milioni 76. Lakini kama unahitaji sehemu ya hii mitambo, kwa mfano mwingine anaweza akasema mimi oil expeller ninayo, oil filter ninayo, nataka refinery peke yake, na yenyewe tunaweza tukakupatia. Na pia taasisi ya TEMDO tumekuja na suluhisho la sukari. Mitambo hii bado inaendelea kutengenezwa kiwandani TEMDO, lakini habari njema kuhusu hii manake ni kwamba mwekezaji mdogo sasa anaweza akatengeneza sukari nyumbani kwake. Inachakata tani 200 za sukari kwa siku, za tani 200 za mua ghafi kwa siku, kutoa tani 20 za sukari. Na inaajiri watu karibu 150, na kwa sababu ya ile spillover effect kwamba kuna wakulima wataleta miwa pale, maana unazungumzia mtambo mmoja unashirikisha watu karibu 800. Na tunawaasa Watanzania kwamba wale ambao wako katika maeneo yanayolima miwa, basi suluhisho linapatikana Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Sasa Profesa, hawa kwa nini tumsubiri mtu mmoja mmoja? Huko mtaani kuna vijana wengi ambao hamna ajira. Tanzania tunazungumza hapa ajira hamna, hamna ajira. Japo hizi mashine wanataja bei kubwa sana. Kijana mtaani uko anasema Mungu wangu pasua kichwa hii. Nataka kweli. Ni namna gani mwashirikisha hawa vijana? Kuna vijana wengi sana wanatumika huko huko tunapokwenda utasikia sasa utasikia zile ligi imeisha, baadaye ligi itaanza, utasikia makombe ya wabunge yanaanza.
Ya Bunge, ndio.
Wabunge wataanza, watatumia vijana hao. Kwa nini msiwatumie hao vijana? Wakawa na hivyo viwanda, wakashiriki, wakafanya. Namna gani? Kuna vijana wengi kwenye hizi jogging, wanakimbia jogging, lakini baadaye wanakaa mchana kutwa hawana shughuli. Namna gani wanatumika hao vijana kupitia SIDO, kupitia kuna mikopo ambayo inatolewa na halmashauri, yani badala ya halmashauri kutoa 10,000 10,000 au 20 20, sasa mkapatia viwanda. Wengine wakaenda shambani wakalima malighafi, wengine wakabaki kwenye viwanda wakaprocess. Tukawa mtiririko mzima. Utajibu hili mara baada ya kupokea simu hii hapa. Kwa line ya simu, hello.
Halo?
Karibu ndugu, nani mwenzetu uko wapi?
Wengine wakaweka kwenye Habari za leo?
Salama.
Utajibu hivi. Tuko na viwanda.
Ndio, hapa ni Channel 10, mimi naitwa Albert Kilala. Nani mwenzangu upo wapi? Haya, ukipiga simu tena tafadhali punguza sauti ya runinga yako hapo tusikilizane vizuri. Alafu nisikilize kupitia simu, usinisikilize kupitia TV. Ongea na mimi kama unaongea na simu nyingine yote ile. So iache TV mbali kidogo, tuongee na mimi. Kwenye line ya simu, hello?
Habari ya
Habari njema, nani mwenzetu uko wapi?
Paul naongea kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam, karibu.
Mimi nataka kuongelea kama ulivyosema kuhusu malighafi.
Ndio.
Tanzania vitu ambavyo tungepata ushindani mkubwa ni vile ambavyo tuna malighafi, kwa mfano kama pamba. Sasa swali langu, amesema kuna sehemu iliyotengwa kwa ajili ya textile, kujua mwitikio ukoje? Hiyo sehemu iliyotengwa kwa ajili ya textile Mwanza imejaa kwa kiasi gani? Yaani nasema vile kwa sababu swali lingine uliloulizia ni kwamba ni kipi kinatangulia, wewe unakuwa na wazo ya kujenga kiwanda au unakuwa na mtaa plot, kwa sababu wengine wanaweza kama wanachukua plot zile kwa sababu wanajua zina thamani, lakini hawana mapema. Sasa hilo tunataka kujua mfano au angekuwa mwitikio ukoje hasa kuwekeza katika viwanda vya nguo, mfano mmojawapo. Na kwa sababu wako Arusha, kuna jambo linasemwaga sana kuhusu viwanda ambayo imepitia miaka mingi, kama tathmini yao tatizo ni nini? Mashine zimekosekana, mwekezaji au ni nini? Maana kama muda mrefu sana inaongelewa swala hilo.
Asante Paul J kutoka Dar es Salaam. Tumjibu Paul J.
Yes.
Tumjibu Paul.
Yeah, amezungumzia kuhusu cluster ya viwanda Mwanza, maeneo ya Mwanza.
Ndio.
Nipende kumhakikishia tu kwamba Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumejipanga. Tunaposema kwamba kuna cluster ya textile Mwanza, manake ni kwamba kule kuna eneo limetengwa la viwanda kanda ya Ziwa. Eneo lile limewekwa maalum kwa ajili ya viwanda vinavyochakata pamba, kwa sababu kule ni walimaji wazuri wa pamba. Of course sasa hivi wameshaanza kulima pia mkonge maeneo ya mkoa wa Simiyu. Lakini eneo hili linawekwa kwa ajili ya kwamba tuweze kuwekeza katika ginneries ambazo zinachakata pamba ile ghafi kuweza kutengeneza pamba inayoweza kuingia kwenye viwanda vya nguo.
Ndio.
Na baada ya hapo sasa kuwe na viwanda vinavyotengeneza nguo ambazo zinaweza zikawa zinaenda mpaka kwenye hatua ya mwisho ya utengenezaji wa nguo, kwa maana kwamba kama kanga, vitenge, vitenge vya wax kama ilivyo Mwatex pale, au tunakuwa na viwanda ambavyo vinachakata fabrics.
Kamata hapa kuna simu nadhani iko hapa, tuipokee. Kwenye line ya simu, hello? Hello?
Halo.
Karibu ndugu, nani mwenzetu uko wapi?
Mi naitwa Suleiman Kumchaya, mtangazaji mstaafu,
Ndio.
na moja, nampongeza Profesa kwa elimu yake hiyo anayoitoa kwa Watanzania.
Ndio.
Mbili, naomba kipindi hicho kisiwe cha mwisho, waendelee kutoa elimu ili Watanzania wajue kwamba kuna kitu ambacho kitawakomboa katika maisha na maendeleo kwa ujumla katika nchi yetu. Alafu la mwisho, naomba hizo bei wazitazame tena upya ili Watanzania wengi waweze kumudu kuzinunua. Asante sana.
Asante, asante, asante. Pongezi kwako na naomba kipindi kisicho cha mwisho.
Yeah.
Inabidi nikukabidhi sasa kwa Neema Ndeto, mwende mguu kwa mguu, kona kwa kona, chaka kwa chaka, Watanzania wajue kwamba wapi viwanda vinapatikana na magari wanaweza kumiliki viwanda.
Kona kwa kona. Sawa kabisa. Sawa.
Karibu.
Asante. Nitaka nimhakikishie tu ndugu yangu Suleiman Kumchaya, huyu mzee nimeanza kumsikia toka nikiwa shule ya msingi kwamba Suleiman Kumchaya, nimefurahi sana kusikia sauti yake. Ya, basi mimi nimhakikishie tu kwamba taasisi hizi ambazo za Wizara ya Viwanda na Biashara Ziko pale kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania.
Ndio.
Na bei hizi ambazo umeziona katika hizo mashine zinaonekana kama kweli ni za juu, milioni 70, milioni ngapi, lakini wakija kuzitembelea hizi taasisi, ziko mashine za aina nyingi za bei kuanzia shilingi milioni 1, milioni 3, milioni 10, kufuatana na jinsi ambavyo mtu atakuwa na uwezo wake. Lakini zaidi ya hapo, kama unahitaji uwekezaji wa milioni 5, milioni 10, fedha ipo kupitia SIDO kama nilivyosema. Taasisi ya SIDO ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwanza wanatengeneza mashine. Ukija Sabasaba pale utaona mashine za kuchakata mafuta ya alizeti, lakini pia wanatoa mikopo kupitia utaratibu wao wa NEDIF. Na sasa hivi sasa kwa sababu serikali ni moja, kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara mamlaka zitakwenda kuonana na wenzetu wa TAMISEMI ili kuweza kuona kwamba zile asilimia 10 10 zinazotengwa na TAMISEMI, badala ya mtu kupewa fedha kesh, akabidhiwe viwanda, akabidhiwe mashine, alafu yeye akafanyie kazi aweze kurudisha. Na habari njema nyingine kwa Watanzania ni kwamba fedha hizi, yes, fedha hizi za NEDIF sasa zinapatikana kwa single digit, kwa maana ya kwamba mikopo yake ni chini ya 10% marejesho.
Kama umenijibu hivi swali langu lile la kwanza hapo. Kabata kidogo hapo nipokee simu hii hapa. Kuna line ya simu. Hello? Hello?
Halo.
Changamka ndugu yangu, changamka kidogo tuongee pamoja. Nani mwenzetu uko wapi?
Halo.
Hello?
Halo.
Nakusikia.
Habari.
Salama, weka simu yako mdomoni, ongeza sauti tafadhali.
Nimechangamka. Unaongea na halo. Unaongea na Kasara kutoka Mwanza. Unaongea na Kasara kutoka Mwanza.
Sawa.
Unaongea na Kasara kutoka Mwanza.
Ndugu yangu kutoka Mwanza, punguza sauti ya TV hapo nyumbani.
Halo.
Ndugu ya Kasaya kutoka Mwanza, punguza sauti ya televisheni, ongea kwenye televisheni, ongea kwenye simu.
Mimi na swali nataka kumuuliza profesa.
Ndio.
Uliza swali.
Halo.
Uliza swali.
Halo. Naongea mimi naitwa Kasara kutoka Mwanza. Swali langu nataka kumuuliza profesa. Swali ambalo nataka kumuuliza profesa, kwanza ni kweli amezungumza vizuri sana, lakini swali langu liko kwenye hiyo mitambo. Mitambo mbona ina bei kubwa sana? Wajaribu angalau kupunguza ili kwamba Watanzania wengi tuweze kununua hiyo mitambo kwa bei nafuu.
Haya,
Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka anisaidie, nataka anaweza akanipa namba yake, nataka kumuuliza, nataka anisaidie mambo fulani fulani tu ya ujasiriamali.
Haya, asante ndugu yangu kutoka Mwanza, baki hapo.
Haya. Haya.
Ndugu yangu Mwanza, baki hapo. Haya, bila shaka umesema kwamba bei iko juu, ipunguzwe na kadhalika.
Yeah. Ndio nimeona.
Nataka unisaidie kitu kimoja, naomba unisaidie, naomba nitoe neno taka, naomba unisaidie.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nimefanya vipindi vingi sana kuhusiana na viwanda, lakini naona kuna somewhere somehow hakuna haki inayotendeka, na hasa wakulima wa pamba.
Ndio.
Mkulima wa pamba akiuza pamba kwa mmiliki wa kiwanda kwenye jini, sio unasema ni wapi kule wanaenda wanauza, akinunua huyu ananunua ile pamba, yeye anapata pale mashudu, anapata zile mbegu, kwenye mbegu anapata mafuta, kwenye mafuta anatengeneza sijui sabuni na kadhalika, pamba anaenda kutengeneza uzi sijui na kadhalika na kadhalika.
Sabuni.
Yeye mkulima ameuza tu hivi, yeye anapata hizo byproduct nyingi na anauza kitu ya biashara. Haki iko wapi hapa kati ya anayetengeneza malighafi na huyu anayechakata hizi malighafi? Naona kama mtazamo wangu, naweza nikaa niko sahihi, nisaidie. Mtazamo wangu kama mkulima anakandamizwa zaidi, anafaidika mwenye kiwanda. Hebu nisaidie hapo kwa uchache sana.
Ya, ni sahihi unachokisema kwamba
Na ubaya uzuri, mimi nilifika kwenye kiwanda kinachomilikiwa na wageni wenzetu hawa wa China na nini huko Shinyanga. Kuna somewhere hawakuruhusu kuingia kwa sababu pale inawezekana amejielezea tu kwamba tunatengeneza, tunachakata tu pamba, lakini kumbe upande wa pili wanatengeneza sabuni, wanafanya kitu fulani na nini, mambo mengi yanaendelea hapo. Wanayo teknolojia wao, lakini kuna vitu wanavifanya. Nisaidie mimi kwa manufaa pia ya serikali ijue namna gani kuweza kupata hivyo vitu, tafadhali.
Ya, sasa hilo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wameshaliona kwamba wakulima wengi walikuwa wanakandamizwa kwa sababu zile malighafi zinauzwa zikiwa hazijachakatwa.
Ndio.
Sasa wizara tumekuja na suluhisho la bodi ya maghala WRRB. Hawa sasa wao wanakwenda kusimamia uuzaji, uuzwaji wa mazao ghafi na kuunganisha kati ya mkulima na wanunuzi. Sasa bodi ya maghala kwa sababu ina wataalamu, yenyewe inaanzia kwenye product kama kwenye pamba. Unapochukua pamba unapata faida gani wewe unaochakata kwenye kiwanda, ili ije kuwa bei gani kwa kilo moja ya pamba ghafi ya mkulima. Alafu akishaijua ile bei, basi bodi ya maghala wao wanakuwa wanasimamia pale katikati kuhakikisha kwamba kunakuwa na bei ambazo zimewekwa sio chini ya hapo. Alafu licha ya hivyo pia wanakuwa wanaendesha minada. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanakuwa wanashindana kuweka bei nzuri kwa mkulima, lakini wakati huo bei hiyo haitakiwi kushuka kupitia margin fulani ya serikali. Sasa kwa jinsi ile mkulima anakuwa anapata faida. Kwa mfano tukisema kwamba labda bei elekezi ya pamba labda ni shilingi 800 kwa kilo moja au shilingi 1000 kwa kilo moja. Basi minada huku itapambana, lakini haitakiwi ishuke chini ya shilingi 1000 kwa kilo moja. Kwa jinsi hiyo sasa tunafikiri kwamba kupitia bodi ya maghala, kama Watanzania watakubali kuingia katika utaratibu wa bodi ya maghala, stakabadhi ghalani, basi watakuwa wanapata thamani ya mazao yao.
Ndio. Daktari, muda wetu umetukimbia, napaswa kupisha taarifa habari.
Asante sana.
Lakini mada yetu kubwa hapa nasisitiza bado ni suluhisho la pamoja la uwekezaji katika viwanda. Hilo ndio maneno ya mwisho kwa watazamaji juu ya hili.
Maneno ya mwisho mimi ninawaambia Watanzania kwamba waje watutembelee Wizara ya Viwanda na Biashara. Bei zetu ni rafiki. Pale ambapo wanaona mashine iko bei ya juu, basi tutaongea na tutaweza kupunguziana bei. Nawakaribisha sana na ninawashukuru sana Watanzania kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, tumefika tamati katika sehemu hii ya kwanza ya mahojiano, na muda wote nilikuwa naye Profesa Frederick Kahimba, yeye ni mkurugenzi mkuu kutoka TEMDO, kwa maana ya Taasisi ya Uhandisi na Usanifu wa Mitambo Tanzania, kwa kimombo inaitwa Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization, TEMDO. Amekuwa na mimi hapa, mada yetu kubwa umeipata na kusikia. Chukua hatua moja moja, lengo kuhakikisha kwamba tunaongeza viwanda vidogo na vikubwa na vya kati katika uchumi wa taifa.